Zangu katika imani, hii ni sehemu fupi ya mazungumzo kuhusiana na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimeona hii ni ya muhimu zaidi kulikoni yule mgonjwa ambaye anahitajia kutoka kwetu matibabu na wala sio sisi kutaka matibabu kutoka kwake. Taarifa kwa ufupi tu kwamba walillahi alhamdu wal minna, tumefika kwa huyu bwana, tumemuona na tumeona ni mgonjwa. Ni mgonjwa anahitajia matibabu na wala si mtu wa kushughulisha sana akili kwa watu wenye akili. Na ukifika tu pale, kama we una akili yako timamu, utagundua ya kwamba huyu ni mgonjwa. Katika yale ambayo ni maajabu, ambapo tulifikiria kwamba kama angelifanya hilo tungeona kidogo ni mtu ambaye anaweza akawatatiza watu hata wale ambao wanauelewa wa chini. Ilipofika wakati anasoma Qur'ani ambao hatujawahi kuisikia sisi tokea tuzaliwe. Hiyo Qur'ani anayoisoma hatujawahi kuisikia tokea tuzaliwe. Lakini wale ambao wanamzunguka pale wanajua kwamba anachokisoma ni Qur'ani, lakini si Qur'ani. Ndani ya hiyo Qur'ani yake kuna mpaka ubini wake na ubini wa baba yake na ubini wa babu yake. Ina maana anajitaja yeye kwenye Qur'ani yake, anautaja ubini wake na anautaja ubini wa baba yake. Ilipofika kwenye nafasi ya kutaka sisi tujitambulishe kwake, akasema hapana, hiyo kazi naifanya mimi mwenyewe, mimi ndiye nitakayewatambulisha. Si tukashangazwa ni hili jambo, huyu hatujui anatutambulishaje. Akatumia ile ile akili yake ya kuwadanganya watu, akatupa majina. Huyu bwana anaitwa Sheikh Shaban, Sheikh Ali Shaabani Mturu. Akamwambia huyu, wewe unaitwa Abedi. Huyo mganga huyo. Shekhe wangu hapa jina lake ni Ramadhani Manyanya, akamuita Musa. Huyu anaitwa Musa. Mimi hapa jina langu ninaitwa Yaqubu, akaniita Jaafar. Mzee hapa alipewa jina la Muhammad. Kuna mwingine akamuita Abu Bakar, ambayo kwa 100% hakuna jina alilopatia hata moja. Angalau basi angepatia kama vile ambavyo wakati mwingine wanapatia wale waganga wa kienyeji, ingekuwa kidogo inatatiza tatiza, lakini hakupatia hata kitu kimoja kuonesha kwamba huyu si mganga, bali yeye mwenyewe anahitajika ruqya. Kama tungekuwa tuna nafasi nzuri, ina maana tungeenda kumtia kamba yeye mwenyewe, tumfanyie visomo kwa lazima, tukihakikisha kwamba yale ambayo yanamsumbua akili yake yametoka, ndiyo anaweza akathibitisha ya kwamba yeye ni mganga au si mganga. Kwa hiyo Waislamu, msidanganyike na yule mtu, yule si mganga, bali yeye mwenyewe anahitajia kugangwa, kwa sababu maradhi aliyokuwa nayo ni makubwa zaidi kuliko maradhi ya wale ambao anawatibu. Lakini sasa sisi ambao nyinyi ambao mnaenda kutibiwa, pengine sasa akili zenu zimekosa kufanya kazi mno, ikawa tayari mnamuona kwamba chizi mwenda wazimu ndio anaweza akawaponya maradhi yenu. Yule si mganga na wala si tapeli, bali ni mgonjwa. Wallahu a'la wa a'lam.